Yes, hivi ndivyo ambavyo maharusi wanavyoingia katika ukumbi wa Blue Sapphire, na hii ni Lokoma TV ambayo unafuatilia. Pia tutakuwa hapa kuletea matukio yote ambayo yanaendelea hapa, lakini huyu ni Nisha, msanii maarufu katika tasnia ya uigizaji, lakini pia mume wake ambaye leo hii ametimiza ile ahadi ya Mwenyezi Mungu ya kuweza kufunga ndoa. Na mchana ilikuwa Mwananyamala pale kwa ajili ya kushuhudia harusi nzima, lakini hapa sasa ndo sherehe yenyewe inakwenda kufanyika, yani kile kilele cha sherehe kitakuwa ni hapa. Huyu ni Nisha kama ambavyo unamuona na mume wake ambaye amemchagua pia kuingia naye kwenye mahusiano ama kwenye kutengeneza familia sasa, na tukashuhudia pengine na watoto baadaye na vitu kama hivyo. Bi harusi huyo akiwa anaingia, bi harusi akiwa anaingia, bi harusi akiwa anaingia. Nisha Bebe, hongera sana.
Asante sana.
Naam, tumekuona kuanzia mchana ulikuwa na furaha sana. Hii siku unaielezea vipi?
Hii ni siku nzuri sana kwenye maisha. Naam, kwa sababu hata kwenye dini pia tunaambiwa siku kuna furaha za kuzaliwa, kuoa ama kuolewa na kwenda kutangulia mbele ya haki.
Naam. Natamani nifahamu excitement yako ya usiku wa jana ambapo ulikuwa unajua leo pakicha basi unaingia kwenye harusi na mke wako mpendwa.
Sikulala mzee. Si unajua sikulala. Yaani kile kutamani kwamba unaona kama masaa yanachelewa. Kwa sababu ni mtu ambaye unampenda. Kwa hiyo lazima unakuwa na ile hamham fulani.
Okay, bana, sisi tunawatakia kila laheri na tunawatakia maisha mema pia kwenye ndoa yenu.
Inshallah, amin, inshallah.
Sawa.
Harusi yako.
Yaani nilikuwa nategemea lakini sikujua kwamba nitaweza kupata choice. Kwa sababu kila nguo ambayo naitazama nakuwa nimeizoea. Yaani imenipa shida sana kupata nguo ya harusi. Sure.
Nisha,
Hongera sana.
Asante.
Kwenye upande wa burudani inaelezwa kwamba wasanii wengi ndoa zao kama hazidumu, watu wanasema hivyo. Nisha Bebe ni miongoni mwa watu ambao pia anaingia kwenye ndoa. Nisha atafanya nini ambacho labda kwenye ndoa yake watu iwe tofauti kwenye yale maneno ya watu?
Mi nitadumu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, nitatanguliza sala, nitasali kwenye mazito, nitamuomba Mwenyezi Mungu ayasimamie. Kwa yale yanayozungumzika nitawashirikisha ambao wanastahili. Naamini Mwenyezi Mungu ataidumisha ndoa yangu miaka na miaka.
Kuna kipindi kwenye mitandao ilikuwa inaonekana kama Nisha ni mtu fulani mcheshi, lakini kuna kipindi kama uka stop. Inawezekana ikawa ndo ilikuwa ni mipango ya kutafuta ndoa iliyo sahihi, ndio maana ukaanza kutulia kidogo.
Mi ni mcheshi actually. Yeah, ila kuna kipindi nakuwa serious na maisha mengine yanaendelea kwenye kazi na kuwa kwenye kazi.
Wasanii wanaogopa kuingia kwenye ndoa, Nisha Bebe inabidi awe mfano wao, anawaambieje sasa kupitia TMG?
Waingie jamani. Pana kheri inshallah. Mimi na imani mbeleni kwangu kuna kheri. Hakuna shari.
naam.
Maisha ya kurukaruka hayana mpango. Asante.
Nisha, mimi natamani kujua usiku wako wa jana ulikuwa vipi, ukijua siku moja itakuwa ndo siku ambayo unakwenda kuingia kwenye ndoa takatifu.
Kwanza sijalala. Yeah, sijalala. Actually sio usiku wa jana, wiki nzima hii mimi silali. Yaani hivyo, yaani silali, sipati usingizi kabisa, najikuta tu kumesha kucha. Yeah.
Ulichokuwa unakiwaza pengine ndo kile ambacho umekikuta kwa siku ya kwanza tukiingia kwenye ndoa.
Of course, kwa sababu naona tu furaha, namuona nikimwona mume wangu Bwana Salim, nasikia raha. Yeah, unajua kuelewa na mtu ambaye unampenda unasikia raha, eh? Yeah, so,
Na Nisha, tunafahamu ni mmoja kati ya watu maarufu sana, ni mwigizaji ambaye unafahamika sana, na kuolewa na mtu ambaye maisha yake ni low key, pengine unatoa funzo gani kwa watu wengine ambao wanafikiri labda haiwezekani?
ni maisha mazuri sana. Wanasema private life ndo maisha ya furaha zaidi. Kwa hiyo ukiwa na mtu ambaye hayupo kwenye social media, hayupo kwenye hizi mambo yetu haya, nahisi ni amani zaidi. Mume wangu hapendi hata nimpost. Hapendi hata nitaje jina lake, watu wa follow wafanyeje hivyo. Yaani amenipenda mimi lakini hajapenda ustaa wangu. Kwa sababu mwingine angenipenda mimi, angekuwa anataka jina langu, angekuwa kila saa anataka nifanye hivi, nifanye hivi, lakini yeye wote hivyo hataki.
Na kuna hizi ambazo zinazungumzwa kwamba mtu anapoingia kwenye ndoa akiwa maarufu, pengine kuna upande mwingine unakuwa una lose sana sana upande wa kazi. Hii umejipanga vipi kuweza kuiweka sawa? Watu wanasema ukiingia kwenye ndoa hususan ukiwa mtu maarufu, upande wa kazi unakuwa unalegalega na ndoa inachukua nafasi kubwa sana. Umejipanga vipi kuweza kumaintain yote mawili?
Mwenyezi Mungu atanisaidia na imani mume wangu pia atanisaidia katika hilo.
Nakutakia kila la heri dada yetu.
Asante, shukrani.